Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Novemba 27 mwaka 2024, Watanzania wanatarajia kuchagua viongozi katika ngazi ya serikali za mitaa. TAKUKURU TV ipo mkoani Kilimanjaro na imezungumza na baadhi ya wananchi ili kujua umuhimu wa kuchagua kiongozi bora.
Sisi wananchi tunapaswa kushiriki katika kusikiliza sera za wale wagombea wetu wanaogombania nafasi mbalimbali za uongozi. Hii inatusaidia kuweza kujua wana sera zipi na ni wa viongozi gani wanaopata kugombania zile nafasi. Umuhimu wa kuweza kuchagua kiongozi ambaye asiyejihusisha na swala la rushwa, kwanza kabisa hii itatusaidia yeye atakapokwenda kutuwasilisha zile kero zetu pamoja na matatizo katika ngazi za juu, itatupelekea zile fedha atakazozipata ataziwasilisha moja kwa moja sehemu husika kama zilivyo na kuweza kutusaidia sisi kuweza kupata maendeleo specific na yanayohitajika katika mitaa yetu na katika kata.
Ukipata kiongozi ambaye hatumii rushwa, anaweza tukanufaika sisi kama kupata barabara nzuri, kupata masoko mazuri. Lakini tukipata kiongozi ambaye anapenda rushwa atajinufaisha yeye mwenyewe.
Umuhimu wa mwananchi wa kuchagua kiongozi wa serikali za mitaa ipo ni muhimu kwa sababu tunatakiwa tuchague kiongozi ambaye anatufaa. Kuchagua kiongozi ambaye hata kukiwa na mkipata tatizo mkimkimbilia anawasaidia katika shughuli za kiserikali na shughuli za mtaa ambao unaishi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuchagua kiongozi ambaye anafaa katika mtaa. Pale mnapomchagua kiongozi ambaye anafaa, hataki rushwa wala nini, anajitoa katika shughuli za kiserikali na za kimtaa, kwa sababu mmemchagua mtu ambaye hataki rushwa wala hataki kitu chochote. Kwa hiyo lazima yeye atajitoa kwenye shughuli zake za kata ili kata yenu iende vizuri.
Baada ya maelezo hayo, walikuwa na wito ufuatao.
Wito na rai ninayoitoa kwa wananchi wenzangu ni kwamba sote tujitokeze ili kuweza kupata kiongozi bora na wenye kuleta maendeleo katika mitaa yetu na kata zetu pia.
Natoa wito kwa wananchi wenzangu ili tuweze kujitokeza kwa wingi tupate kiongozi bora.
Siku ya kwenda kujiandikisha kupiga kura ya kumchagua kiongozi, yani tutoke kwa wingi kwenda kumchagua. Usiseme eti mimi siendi kumchagua kwa sababu sijui fulani, kwa nini nimpe fulani? Hapana. Yani wito wangu ni kwamba kila mwananchi anayo haki ya kujiandikisha, kupiga kura, kumchagua kiongozi wake anayestahili kumuongoza katika mtaa wake.